Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko na msanii anakwenda kwa jina ni Emmy.
Nakwambia
Itaisomaje bro? Hemu sogea kwenye mic hapo. Vipi? Uko poa lakini?
imetuchanganya tena sana.
Ah, niko fiti.
Wanakuita Emmy nani?
Sio Emmy, Emmy ilishaachika, inaitwa Dazzle hiyo.
Oh, hii Emmy haipo.
Hiyo Emmy haipo.
Oh, kwa sababu producer kwa ameniambia ni hata nadhani pale kwenye poster ni Emmy Dazzle imeandikwa hivyo.
Yeah.
Tumeweka Emmy Dazzle.
Na kazi mbili ujue.
Aha.
Mi ni director video afu kuna Dazzle msanii. So Emmy Dazzle director video.
Oh, kwa hivyo Dazzle ni nani?
Ni msanii.
Ni msanii. Alafu director tunamuita nani?
Emmy Dazzle.
Emmy Dazzle sasa.
So sijui nilialikwa kama Emmy Dazzle ama kama Dazzle.
Oh.
Sisi tumekualika zote tu, zote tupige story.
Ni sawa. Hizo zote tunajua ni sanaa. So itakuwa vizuri.
Nakwambia.
Mbona umeamua kujiweka director kweli ni Emmy, alafu Dazzle kweli ni msanii?
Mhm.
Ili tusichanganye biashara.
So ni gani ambayo unazingatia sana kati ya hivi vitu viwili, kuna director na msanii?
Wote watoto wangu hao. Wote watoto wangu.
Mhm.
Mzazi anapenda watoto wote tu.
Na ni gani ambayo ndio ilianza?
Nilianza na muziki, nilianza kama msanii.
Unaanza na muziki. Aha, afu director sasa ndo akakuja. Safi. Mimi ndo mara kwanza nadhani tunaonana kama sijakosea.
Ya ndo kweli.
Kwa yule ambaye pia nakusikia saizi kwa mara kwanza, labda Dazzle ni nani haswa?
Sidhani kama ndio ananisikiza mara ya kwanza, najua.
Nasema labda kuna wale ambao wanakusikia kwa mara kwanza. Yes.
Mhm.
Yeah. Dazzle ni msanii ambaye wasijiite sana msanii wa kizazi kipya, sababu mimi ni mwanamuziki.
Yeah.
Unajua kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki.
Aha.
Kwa mimi ni mwanamuziki, umeelewa?
Aha.
So naimba nyimbo za Zuku mostly napiga nyimbo za Zuku.
Aha. Aha.
Kenyan touch, umeelewa?
Yeah.
Yeah, wengi wanaziita bongo music, lakini mimi naziita Kenyan touch, maana bongo nchi ya wenyewe hiyo.
Aha.
Yeah.
Mhm.
Umesema hutaki kujiita msanii wa kizazi kipya. Kwa ule umekaa kwa muda gani saizi kwenye industry?
Labda kama ndio tunaanza mziki tutasema labda wa kizazi kipya, lakini mimi ndio sianzi yani. Mimi nimeimba tokea shuleni tu.
Oh.
Yeah.
Hujui wanashindaga wakituambia hivyo, lakini sasa tuseme rasmi kabisa, Dazzle ndo anajitambua, anasema jamani, hii ndio shughuli ambayo nataka kuipiga, usanii ndo nataka kufanya, naingia studio na rekodi. Hiyo ni lini?
Mimi nimeanza juzi, miaka 2 nadhani.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo bado ni na kizazi kipya huyu.
Lumbukeni eti.
Sasa wewe ni Mkeni, nitasema tu ni wa kizazi kipya huyu.
Usiku hivyo.
Au sio eh?
Yeah. Yeah, kwako imekuwaje lakini industry so far?
Mhm.
Yeah, ujue mimi nimeingia mziki professional. Mimi sijaingia mziki kufanya eti sijui ni passion ama vitu kama hivyo.
Yeah.
Mhm.
Yeah, mimi nimeingia biashara.
Umeingia biashara. Aha.
Yeah, kwa hiyo tangia naingia mziki nilizingatia sana marketing, nilizingatia sana investment. Yeah, ndio maana wengi ambao wanaona video zangu nimeinvest sana zaidi ya wasanii wote Kenya. Na invest sana kwenye video.
Yeah.
Yeah, na invest kwenye mziki. Kwa hiyo kila biashara ukiuza vizuri italipa na usipoiuza pia italipa.
Mhm.
Yeah.
Aha. Talking of investment, kwa biashara yote ile ukiwekeza unatarajia pia irudishe pia kwako. So far miaka 2 kwenye game, unaongeleaje, imekuwaje so far?
Ya kabisa, ujue mziki ndo ukulipe ni ile brand ambayo unaijenga, unanielewa?
Yes.
Kabisa. Mhm.
So kwa hiyo miaka 2 kwa kujenga brand bado hatujafika sehemu ya kurudisha, tunazingatia kuwekeza.
Bado tunawekeza bado.
Yeah.
Alright, safi sana. Tuko naye Dazzle. Amekwambia tukiongelea mambo na usanii ni Dazzle. Tukiongelea mambo na director ni Emmy Dazzle. Kipi unapenda kufanya sana kati ya hivi viwili?
Ehe.
Nimesomea sana, nimesomea masuala ya production, produce mziki ya kwa upande wa video na media in general.
Aha. Mhm. Mhm.
So kule ni kazi na mziki napenda mwenyewe, ujue nailipa na inilipi bado. So kwa hiyo naipenda, ndio maana nailipa tu.
Mhm. Ndio maana unailipa tu.
Yeah.
Lakini nikiangalia pale kwenye mitandao yako ya kijamii naona kwamba hauko constant tena sana kwenye mambo na mziki. Maana nilikuwa nakufuatilia sana, unapata ulitoa ngoma 5 years ago.
Yeah.
Alafu ukaingia 1 year ago. Ukaingia 1 year tena. Alafu 2 months kama sijakosea.
Ujue katika game inabidi unawazoesha mashabiki unavyotaka wewe, unaelewa?
Mhm. Mhm.
So kwa uzoeshaji wangu wa mashabiki, mi ningependa niwape kazi Iishi hadi watosheke nayo ili kwamba niwape kazi nyingine. Sitaki najaza kazi nyingi kwa pamoja zinashinda kwenda.
Lakini haudhani kwenda that long break kutokana na mambo, kwanza mimi jinsi ambavyo najua mambo na usanii, haufai kutake a very long break. Maana sisi ni mafans.
Huenda mafans wakakusahau, huenda wakakuona labda huyu ana hiyo consistency.
Wanakusahau kabisa. Ehe.
Au sio, eh?
Yeah.
Yeah. Mimi sababu yangu labda niseme ulivyosikia na invest na investment, unapoingia kwenye biashara mpya lazima uisome.
True.
So ukisha peana ile nyimbo ya kwanza una irate na inaenda endaje, umeelewa? Watu wameipenda pendaje, umenipata? So ndo unajua mwelekeo ni upi. Umeona kama mpangilio nilivyotoa kazi ya mwisho, kweli kweli kabisa umefuatilia, ilikuwa ni mwaka mmoja, alafu kazi nyingine nikaifuatisha kwa miezi 6.
Yeah.
Sikukaa sana, ilikuwa ni miezi 6, alafu na kazi mpya naachia itakuwa ni miezi 3. Alafu nafungua Januari, so napunguza hiyo space yani.
Aha.
So far hii muziki una ngoma ngapi ambazo unasema umeachia officially?
So far ya, na nyimbo 3 alafu na collab moja.
Aha.
Nipo kwenye lebo mimi.
Oh, uko kwenye lebo.
Yeah.
Safi. Tutakuja kuongea kuhusiana na hiyo lebo pia kuijua and stuff. Kwa hivyo usicheze mbali mtu wangu, lakini pia vile vile kusanua, hii ndio show ambayo inakupatia mshikaji kwa wewe ambao uko single. Kile ambacho unafaa kufanya tu tumana ujumbe kwenye 22277 tupatie details za kwako. Unatuambia wewe unataka mtu anakaje kaje test yako. Kama wewe kama ni mtu wa kike unataka yule ambaye ni pom pom kinono nono hivi ama unataka vepa lightweight.
Unataka ile shape ya Vera Sidika pale.
Kuna kitu kwa nimesoma kwenye mtandao, sijui mbona kimetoka. Nitakuwa narudi na hiyo story. Lakini oh yes, inaitwaje hii?
Inaitwa Picha Yako.
Oh, Picha Yako. Bana, kazi yake ni umesema hapo kwenye usanii tunamuita Dazzle.
Yeah, Dazzle.
Yes, ambaye pia ni director Emmy Duzzle. Yes. Na anapiga vyote. Umesema Picha Yako ndio jina la kazi. Mimi ni Clement 54.
Sewago anajulikana kama Jitabi Suleiman.
On the ones and twos, DJ King, the Mix Killer. Alisajali yuko na time yake ya kutosha kwenye uninterrupted, kwa hivyo usicheze mbali kwa ajili ya hilo. Lakini anaambiwa jamani, pesa bado haijatembea na pesa ipo tu ya kutoka toka, inatoka tu hapa kule hapa kule, na mwenyewe changamke tu na fursa. Inaitwa Chudenga. Unaingia kwenye simu yako unacheza na Maisha Ticket. Unabonyeza star 232 hash. Narudia tena star 232 hash. Pesa utakuwa unaipata pale vile. Kumbuka utakuwa unapokea nini? Tickets ni 5, chagua moja wapo pale vile ujipatie mkwanja. Sasa tuko naye Dazzle kwenye mjengo. Umesema uko kwenye lebo.
Yeah, nipo kwenye lebo.
Oh, lebo inaitwaje?
Inaitwa Afrisoul Music Entertainment.
Afrisoul Music.
Oh, Afrisoul Music. Kuna wasanii wengine ambao wako signed kule, ama ndo msanii peke yako?
Afrisoul Music. Yeah, Afrisoul ina wasanii wawili, ni watatu sasa, lakini mmoja bado hajaachiwa. Yuko shuleni, yuko form 4, anafanya form 4 lakini tayari ashachukuliwa, ni wa kike. Siwezi ruhusiwa kumtaja lakini yeah, anakuja.
Oh.
Lakini msanii ambaye alikuwa ni wa kwanza aitwa, kuna dogo anatoka Mombasa anafanya vizuri sana, anaitwa
Oh.
Dogo tunamfahamu.
Fazisia.
Anaitwaje?
Fazisia.
Unamjua?
Dogo namfahamu.
Wewe Fazisia?
Dogo. Ama unasema
Amesema Fazisia.
Fazisia.
mwingine?
Msanii anaitwa ni dogo.
Fazisia. Yeah.
Aha.
Anafanya vizuri sana Mombasa, hata Kenya kwa jumla.
Oh.
Yeah.
So ndo uweze kufanya kazi nao, wanatumia strategy gani kupata msanii ama kuchukua msanii? Kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao pia uko signed pale.
Mimi nadhani ni talent. Ni talent alafu wako so nini, like wako too deeper into professional. Yeah, lazima tu yani ufanye kazi professionally.
No. Oh.
Yeah, kiufupi wenyewe unavyowasikiaga wakiongea ni kwamba wanatamani wabadili kidogo industry iwe so professional ili kwamba kulea brand sio kwamba ni mziki tunausikiza tu afu brand inakuwa inalala.
Yeah.
Yeah.
Aha. Wewe sasa umekusign pale kama msanii, lakini ukija kwa upande wa director uko nje kivyako.
Napiga video zote za huko.
Oh, za huko pia.
Yeah.
Kwa hivyo shughuli yote unaipiga mwenyewe pale.
Anaipiga.
Safi.
Ehe.
Tukiongelea kwenye director, mambo na videos and stuff, umesema wewe ni mmoja tu unawekeza, ni msanii ambaye unawekeza sana.
Yeah, sana.
Ili ndio msanii aweze kupata video bora, anafaa kuzingatia vitu gani haswa?
Ujue video inabeba mambo mengi sana.
Aha.
Yeah, video ndio itauza brand yako.
True.
Yeah, kwa hiyo Kabla ufanye video lazima ile location inaambatana na message ya nyimbo yako. Yeah, location inaambatana na message ya nyimbo yako, sio kwamba unaimba unatuimbia tajiri afu piga video kwenye vibanda iendi.
Kwenye iendi.
So hapo ndo huwa tunakosea kama wasanii. Video haiambatani na ujumbe. But so location ni muhimu sana. Alafu tunazingatia sana outfit ama style. Yeah, ndio maana tunatembea stylist wetu hapa.
Oh, huyu ni stylist wako umekuja naye.
Ya, ukiangalia na tisha kidogo yani, piga.
Umepiga uko vizuri, si kidogo, uko vizuri mwana.
Uko vizuri kabisa.
Yeah, tunapiga sababu yao hawa, unaelewa?
Ah.
Sababu mziki ni brand.
True.
Ya, mziki ni brand, so tunazingatia sana stylist, makeup artist. Yeah.
Labda tukiongea kwa haraka haraka tu, video ambayo unaweza sema uliwekeza sana ilikosa kama hela ngapi?
Yeah. Picha nimewekeza kama nusu milioni.
Oh,
Ah.
Yeah.
nusu milioni sawa.
Ukiangalia utaiona ameifanya Nizo Montana hiyo.
Ah, kweli ya.
Yeah, ameifanya Nizo Montana, afu nikaja nikafanya Nipone. Yeah, Nipone tumesafiri sana kwa Nipone. Ya sababu ya usafiri na vitu ya kuna part nilifanyia South Africa, lakini sababu nilikuwa kwa mishe zangu pia za biashara hivi.
Umeshutia nje.
Ya ndo maana tukafanya partly huko. Ya so hiyo imekula kama 400,000 hivi nadhani.
Ay.
Ya.
Lakini nikisikiza mziki wako
Yote.
Umekomaa.
kwenye kibongo pale, naona mkifanya kolabo na Otile Brown itaweza tena sana. Umefikiria?
Ya Obize namkubali sana huyo. Obize ndio the only professional artist tunakuwa naye, labda Jones pia ako professional. Yani hao wawili nadhani wako professional. Yani napozungumzia professionally, ya Otile Brown ako vizuri.
Kwa hivyo unapanga mikakati kolabo.
Hivi na maana wengine unasemaje? Ukisema Jones na Phil.
Ni kipaji.
Eh?
Hao wengine ni kipaji tu labda.
Ni vipaji. Lakini wengine Otile na Jones wako kibiashara
Kila anawekeza kwenye
Wako sawa.
pia.
muziki, ya wanawekeza kwenye muziki.
Kwa hivyo una yaani mikakati ya kufanya kolabo na yeye, umemapproach kiplani?
Yani na hiyo tamaa, lakini sijafikia bado.
Hivi ukiongelea kuwekeza, umeongelea mambo na half a million, umeongelea 400,000.
Aha.
Hii yote ni budget ya management ama inakuwaje?
Ya budget ya management. Sababu si mimi mtoto wao, wanatoa wao.
No, kwa hivyo inabidi wao sasa wawekeze hapo.
Ya.
Nizo Montana ni director.
Waekeze.
Hivi ina maana kwa niwezi direct mwenyewe?
Ni vigumu, wewe unaweza jinyoa.
Msema mganga ajigangi.
Ama kiufupi wewe unaweza jiinterview kwa mfano.
Mganga jigangi.
Itakuwa ngumu.
Jiinterview hapo tu.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Kidogo
Safi. Oya, tuko naye anaitwa Emmy Duzzle ambaye tuko naye kwenye mjengo. Ukija kwa mambo ya mambo ya directing, hiyo unamuita Emmy. Ukija upande huu mwingine kwenye usanii, muite Dazzle. Hapo unakuwa lakini mbona kama unataka kutuchanganya? Si tuende tu na Emmy Dazzle tu.
Lakini mbona usijiite tu jina moja?
Wewe piga Dazzle tu. Wengi tu wamezoea Dazzle tu, hapo tunapiga Dazzle.
Safi.
Mkono wa Dazzle umekuwa kwa video nyingi sana ambazo umeziona
Oya.
Ah.
nyingi.
Safi sana. Oya, utakuja kusikia kazi zake zingine zaidi na pia vile vile utapata chance ya kuweza kuongea naye. Kwa hiyo inabidi na stick kwenye show.
Yajayo katika habari za sasa.
Zikiwa zimesalia ngapi? 7 dakika zigonge 8 kamili. Baadhi ya habari ambazo zinaandaliwa ni kwa kesi ya kupinga kuondolewa kwa Gachagua kusikilizwa alasiri hii, na gavana Otuoma ajukumiwa kujibu maswali ya utumizi wa fedha za umma. Kwa na mengine mengi ni hapo saa 8 kamili. Oh yes, naona umemwacha Jitabi hoi kabisa. Amelegea, amekuwa mdogo. Hii inaitwaje mwanangu Dazzle?
Niliamua tu flow tu na beat na nikaita Tarara. Yani tubembeleza watoto wa kike bwana.
Nzuri. Nzuri sana. Imepigwa yani studio kuna watu viti vimekuwa moto, hakuna kukalika.
Au sio?
Alright. Kitu gani kina inspire mashairi yako na muziki wako kwa ujumla tuseme tu?
Mashairi yangu bwana, kiboko cha wanaume tu kike.
Sema watoto wa kike ndio tuna peti peti.
Watu wa kike bwana, unajua ndo mapenzi yana run dunia.
True.
Au sio? Yeah.
So mara nyingi mapenzi tuseme kwa ufupi.
So
Oh.
ukiona mtoto mzuri mbele yako unahisi kuimba. Yeah, kitu kama hicho.
Safi. Umesema next kazi unaachia lini? Kwa sababu umeongelea story ya kazi mpya.
Kazi mpya nafaa niachie hii wiki. Hata ilifaa ni introduce kazi mpya na hii show, lakini kidogo director akachelewa.
Oh. Oh.
Ilikuwa ni introduce leo.
Safi. Oya, hii inaitwa nini? Inaitwa Konnect TBT Party. Leo tuko na msanii anapiga naye story. Najua pia unayo popote pale ulipo unataka kuongea naye, lakini kikubwa pia kumbuka na show ina connect. Ndio leo saa. And the next 15 hivi tutakuwa tunapatia mtu wake. Kwa hivyo changamka, uende kawa ni wewe umetumana ujumbe kwenye 22277, sisi tunakupatia yule ambaye unaitaka. Mimi anaita Clement 54.
Oh, Jitabi. Oh, sema, oh.
Ase wago anajulikana kama Jitabi Suleiman. Hii ngoma ambayo imetufikisha kwenye awamu ya mwisho inanisoundia ni kama ni kitaarabu hivi. Sijui umekulia Mombasani sana ama rada ni gani? Maana ina sound kitaarabu kiplani.
Hamna bwana, mimi ni Mbaluya, yani mimi ni Mluya full. Mama, baba, nimelelewa Mumias. Kuna mahali nimekanyaga kama Uswahili.
Itabidi urudi uende basi pale Mombasani kidogo.
Au sio, eh?
Safi. Oya, bana, piga naye story kwenye 0719012700. Ama lolote Jitabi, labda tuje tukaacha labda.
Mi kitu ambacho nilikuwa nataka kumuuliza ni story na collaboration.
Yes.
Maana sasa hivi wasanii wengi wanasema kwamba mambo na collaboration inaleta msanii mwingine chini. For you kufanya collaboration na msanii mwingine, is it a good idea?
Hamna kitu kibaya katika art. Bora umezingatia inakusaidiaje. We bora uwe na umuhimu wake ni. Kama mimi nimefanya collab moja hapo, nimefanya na yule dogo ambaye tumesainiwa naye.
Oh.
Ni ya mapiano, utaisikiza hapo, nyimbo kubwa.
Safi.
Nyimbo kubwa sana.
DJ, igonge ama iachie basi ipige.
Inaitwa Mchawi Pesa hapo.
Ipige afu turudi uje pokea simu tusikie mafans wanasemaje.
Au sio, eh?
Twende kazi DJ. Oh yes, Mchawi Pesa. Umesema inaitwaje hii? Amapiano hii?
Amapiano.
Ngoma inaitwaje?
Mchawi Pesa.
Mchawi Pesa. Alright, bana mwite Dazzle, tuko naye kwenye mjengo. Mimi ni Clement 54.
Ase wogo anajulikana kama Jitabi Suleiman.
Oh yes, on the ones and twos, DJ King, the Mix Killer. Acha tusikie raia wanasemaje. Nimekurudia tena ni 0719012700 Radio Maisha Hello.
Hello, mambo vipi Clemo?
Fresh, inakuwaje bosi fundi wa rangi?
Ni Darius Kipkogei kutoka Kapsabet.
Oh, ni Darius huyu.
Nani alinisave bosi?
Safi, twende kazi.
Aya, sawa. Msanii, mambo vipi Dazo?
Fresh sana, yakwaje bro?
Fresh kabisa, tumeisikiza kazi yako. Ya uko fiti kabisa, big up sana.
Nashukuru Mungu, ni introduction, next year tunakuja.
Kabisa kabisa, shikilia hapo hapo.
Nashukuru.
Oi. Hello.
Baba la baba.
Yes sir.
Ni Chokora Makueni hapa.
Kunasemaje huko Makueni ndugu yangu? Ongea na msanii ndio huyu hapa.
Mambo vipi Emmy?
Fresh sana, yakwaje kakangu?
Fit fit mazee, nimesikia ngoma zako ziko juu.
Nashukuru bwana.
Endelea tu hivyo na Mungu akubariki.
Amina.
Oi.
Hello Clemo.
Hello. Yes sir.
Vipi vipi?
Fresh Brenda, inakuwaje?
Aisha kuwa.
Msanii ndio huyu hapa.
Msanii.
Inakuwaje Brenda, sauti nzuri?
Asante, uko fiti?
Nashukuru.
Au unapiga kazi safi.
Nashukuru, asante.
Oi. Hello. Radio Maisha, hello. Amna mtu. Oya.
Oya master.
Yes sir.
Dan Boy hapa hivi.
Nipatie habari bosi.
Emmy.
Inakuwaje?
Niko poa, Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Nakuru hapa
Kazi safi unafanya.
Nashukuru sana.
Bidii bro.
Kama mbili za mwisho Radio Maisha, hello. Yes sir.
Hello Clemo.
Nakusikia bosi wangu, inakuwaje?
Kidogo kuvika kaunti nzima naanza. Nasikia mio msanii yako sawa.
Ako vizuri.
Nashukuru.
Hii hapa mwisho Radio Maisha, hello.
Clemo.
Yes sir.
Mambo vipi?
Barida bosi, inakuwaje?
Huyo msanii ni aje msanii?
Fresh, inakuwaje?
Uko fiti sana.
Nashukuru bwana, next year tupatane tupige kazi sasa.
Kabisa.
Safi. Oya, tukimalizia sasa, unaambiaje wa Kenya mchango? Muda ni wako sasa, ongea na Wakenya, ongea na mfans wako ambao amekusikia.
Ah, Mimi mwanzo nishukuru sana kwa sehemu ambayo nimefika. Ya ujue shabiki wa mziki ndio huyo ndo Huyo ndo boss, yani huyo ndo employer.
Ndo bosi. True.
So mimi ni mfanyikazi wao, unaelewa. So mimi nawaomba nafasi, walivyozungumza kwenye simu inamaanisha kwamba wanaguzwa. Na alivyosema ni introduction tu, ndo tunaanza kazi, tulikuwa tunajipima tunaweza wezaje. So next year mimi nitawapa mziki bila shaka full time, full time. Ya, nitawapa mziki full time, alafu mimi nia yangu ni kwamba nipeleke mziki wa nchi yetu nje kidogo, ni usongeshe ufika tu yani.
True.
Ndio maana tunazingatia sana uwekezaji. So mi nawaomba waingie kwenye YouTube waangalie kazi zangu. Naitwa Duzzle. Ya social media pale Facebook naitwa Emmy Duzzle. Kidogo samahani kuwachanganya, lakini nalishughulikia hilo.
Safi.
Tuache jina moja Duzzle, hivyo ndo nilivyoelewa yani, umeelewa. So pale Facebook nitafute kama Emmy Duzzle, alafu TikTok ni Duzzle, ukienda Twitter ama X ni Duzzle pia. Instagram ni Duzzle.
Safi.
Ya, mkinifollow hivyo ndo nitakuwa nakuwa yani.
Safi.
Nitashukuru.
Alright. Shukrani sana bro kwa kuja. Mimi nakutakia kila laheri.
Nashukuru.
Tunatarajia kazi zingine nzuri nzuri kama hizi.
Au sio, eh?
Safi.